Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali. Nifuate katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia hapa YouTube, pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia, na utakuwa unaungana na familia nzima ya Hatua TV na kupata kila taarifa popote pale utakapokuwepo. Moja kati ya kitu ambacho kimekuja kutikisa kiwanda cha Bongo Flava saizi ni namna ambavyo watoto wadogo wanawanyima usingizi watu wazima. Hapa ninamzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Harmonize. Tunafahamu wazi kabisa kwamba hawa ni, hata kama mashabiki zao ama wafuasi wao watapinga, watachukia, lakini hakuna namna unaweza ukawataja hawa watu wawili bila kumtaja Diamond Platnumz. Hiyo iko wazi kwamba yes, tunawafahamu wameshakuwa wakubwa na wana fan base yao kubwa, afu wanafanya vizuri sana katika mitandao, lakini pia katika nyimbo zao zote ambazo huwa wanazifanya. Lakini bado kuna ule ukweli kwamba hatuwezi kutaja safari yao bila kutaja jina la Diamond Platnumz. Lakini inapokuja suala la ushindani, ndipo unapokuja kugundua kwamba ni watoto wadogo waliotoka katika miguu yake mwenyewe, lakini wanamnyima usingizi mpaka Diamond Platnumz. Mwezi wa 7 alitangaza moja kati ya kitu ambacho kiliwaamsha wasanii wengi sana na kupata hasira kwamba yeye atakaa on trending kipindi chote, na akaanza utekelezaji huo. Lakini watoto waliowazaa mwenyewe wakasema no, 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 hii hatuiachi na wala hatukuachi mwenyewe. By the way, tangu imetoka nyimbo yake Shu pamoja na My Baby, Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri sana. Ali Kiba akaja akachip in baada ya Diamond Platnumz kuungana na Jux kuachia goma lingine linaitwa Enjoy, lakini hapo hapo Alikiba naye akavutana na Marioo wakaachia goma linaitwa Sumu. Pakawa na kelele nyingi mtandaoni, si kwa maana ya kupiga makelele, no, kujibizana, lakini kuzungumzia nani, kiufupi mtandao ulichafuka. Watu wengi wakawa wanajiuliza mbona Harmonize yupo kimya, lakini pia mbona Rayvanny yupo kimya? Kumbe na wao wanaandaa bato moja matata, ambapo usiku mmoja zikadondoka ngoma mbili, ya Rayvanny ikiwa mpya, ya Harmonize ikiwa ni ya zamani, lakini haikuwa na video. Bahati njema Harmonize amekuwa amepata ufagio mkubwa sana kwa sababu amekuja na sound ya tofauti. Hawa wote ambao walikuwa wanashindana na kujimana usingizi, wakikuwa wanatamba na mambo kadha wa kadha, walifanya amapiano, lakini kwa upande wa Harmonize yeye amekuja na nyimbo nyingine kabisa yenye ladha tofauti. Kwanza ni ladha ambayo ni ya kiutofauti kama nilivyokujulisha, lakini pia ya kikubwa zaidi, ambako ni video aliyofanya na binti wa Kijamaika ambaye huyu yeye anajiita ni queen wa danso kule Jamaika, anafanya poa sana, anaitwa Spice. Of course wengi tulimsikia kwenye Miss Bantu, ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kupitia album yake ya Made for Us, na haikuwahi kuwa na video. Jana ndo ameachia hiyo video ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii na promo zipo nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo wameamua kuingia katikati ya mazungumzo makubwa ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na joto zito la Diamond Platnumz kuvamiwa, kuzungumziwa, kutukanwa, kusemwa na Wanigeria na baadhi ya Watanzania. So ni kama Diamond Platnumz amekuja kuokolewa na Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa nini? Kwa sababu saizi upepo tena umebadilika, wameanza kuzijadili hizi nyimbo za Rayvanny pamoja na Harmonize, na watu wanataka kuangalia, je, nani ataenda zaidi na nani atafanya vizuri. Even though katika overall charts Rayvanny yuko juu, Harmonize anafuatia, lakini kwa sasa hivi tangu zile nyimbo zimeachiwa hizi mbili, Harmonize alikuwa juu kuliko Rayvanny. Kwa nini nasema hawa wamekuja kumuokoa? Kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho Diamond Platnumz hapumui, na of course tunasema anasukumiwa ile pumzi ya moto sana, na ilifikia hatua sasa hana namna yoyote ya kuzungumza zaidi tu ya kukashfu na kutukana wale wanaomsema vibaya. Sasa inapokuja swala la Rayvanny na Harmonize ni kama wanafifisha ile vuguvugu lililokuwepo kwa upande wake, wamemuokoa katika namna ambavyo Mwamba alikuwa anazungumziwa, anasemwa na mambo kadha wa kadha, na kuwa ni miongoni mwa watu ambao sasa wako salama. Lakini pia Spyro yeye mwenyewe na yeye amemtetea mwenye wimbo ambao anasema amekopi kupitia wimbo wa Cypro ambao ni inaitwa Who's Your Friend, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa pia kwa Tanzania kwamba amemtetea yeye ni Mnigeria, anasema siku zote kila mmoja anapewa hamasa kutoka kwa mtu mwingine, na unapoona mtu sijui amechukua kionjo kutoka sehemu nyingine, no, kila mtu amekuwa motivated na amekuwa inspired na sehemu nyingine. Anasema Diamond Platnumz ni mwenzangu na ni kaka yangu, hivyo na nimeshafanya naye nyimbo ambazo tumeziachia, hivyo acheni kuzungumza kwamba amekopi na nini, sisi wote ni familia moja. Na ukumbuke huyu ni Mnigeria, na wale ambao walimkalia kooni Diamond Platnumz walikuwa ni wa Nigeria, so ni kama amepata manusula hivi, na ile ni topic kubwa pia saizi Tanzania, lakini pia hata Nigeria, kwamba jamaa ameona sasa hapa tunazidi, kwa sababu baadaye Waghana na wao walicharuka vibaya mno na kuanza kuwasema wa Nigeria kwamba na ninyi mbona wasanii wenu kibao wanachukua vionjo kutoka nyimbo za zamani za huku Ghana na hakuna ile heshima ambayo wasanii wenu wanaitoa, kwa nini Diamond Platnumz? Lakini moja kati ya kitu ambacho amekigusia pia ni namna ambavyo nyimbo yao My Baby imefanya vizuri zaidi kwa Nigeria, na ni kitu ambacho huenda kiliwashtua wengi. So ni kama mwishoni mwa hii wiki, ilianza wiki ya moto sana, lakini tunapoelekea mwishoni Diamond Platnumz anazidi kupata utetezi wa namna tofauti tofauti, ambayo kwa namna moja matokeo yake yanakuwa na msaada kwake, lakini pia kwa namna nyingine matokeo yake hayo hayo yanakuwa na changamoto kwake. Issue ya Rayvanny na Harmonize kweli wanakuja kumsaidia kuzima kile kilichokuwa kinazungumzwa, na ukiangalia nao wamekuja na nyimbo OG. Kwa mfano Harmonize ndo amesifiwa sana kwa sababu Yaya ya Rayvanny tayari na watu wameanza kuikompea na Disco Dancer ya Mithun Chakraborty ya kitambo sana. Tunafahamu Mithun ni moja kati ya wacheza filamu wa zamani, lakini pia mwimbaji, na nyimbo ambayo iliimbwa zamani sana huko Disco Dancer ni kionjo ambacho amekiweka Rayvanny Vanny Boy ndani ya hiyo nyimbo. Na bahati mbaya tena kwenye huo nyimbo anahusishwa tena Diamond Platnumz na Jux, wale wale ambao tayari walishakuwa na msala wa kukopi nyimbo nyingine. So unakuja kugundua kabisa kwamba ilikuwa hakuna namna yoyote Diamond Platnumz ataacha kuzungumziwa isinge kuwa hawa watoto wawili ambao wametoka katika mikono yake na saizi wanafanya vizuri, na wao ni baba pia, wanamiliki watoto wengine na kusimamia maisha mengine, huku wao wenyewe pia wakisimama na biashara yao. Hiki ndicho tulikuwa tunakiomba kila siku kwamba isiwe sasa tukianza kumzungumzia Diamond na Alikiba basi iwe ni mwezi mzima, mwaka mzima tunazungumzia Diamond, Alikiba, Diamond, Alikiba. Sasa tunakuja kugundua kwamba wanaingia watu wengine, tunamzungumzia Marioo, tunamtaja Jux, tunamtaja Rayvanny, tunamtaja Harmonize, ambao tunafahamu wana nguvu kubwa si ndani ya nchi tu na Afrika Mashariki, bali wana nguvu kubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Tumeshuhudia show nyingi za Rayvanny akifanya nje ya nchi, lakini pia tumeshuhudia show nyingi zaidi za Harmonize, Konde Boy Jeshi himself na yeye akifanya nje ya nchi. Kiu ya mashabiki wengi kwa sasa ni kuona show nyingi za Marioo akiwa nje ya nchi, vivyo hivyo akina Jux, Alikiba na wengine wengi ambao wameshaanza kupambania muziki huu tangu muda mrefu. Maoni yako acha hapo kwenye ulimwengu wa comment. Ukipenda video like, share na ndugu jamaa na rafiki, na mwambie Hatua TV with you everywhere.